Wamama hao wengine wapo ambao wanapoteza maisha, lakini watoto wadogo pia wanapata shida, changamoto kubwa, ukizingatia usafiri bado ni tatizo kwa maeneo haya kulingana na barabara tulizonazo. Kupitia ujio wako huu, tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ni msikivu, ni mpole, ni mpenda watu, tunakuomba serikali yako isikie kilio cha eneo hili la hapa, wananchi hao wapate huduma, madawa yawepo na madaktari waongezwe ili waweze kupata huduma hiyo kwa urahisi. Samia oye! Oye! Samia oye! Sambamba na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali yetu imeanzisha mpango wa kuwa na umeme katika kila kaya na katika vijiji vyetu na katika kata zetu. Tunaipongeza serikali kwa kuanzisha mradi wa umeme. Maeneo mengi umeme umefika, lakini bado vijiji vyetu vingi havijapata umeme, ila kuna maeneo pia wananchi wanapata gharama kubwa ya kuingiza umeme. Badala ile shilingi 27,000 wako maeneo wanachukua umeme kwa shilingi 320,000. Kwa hiyo tunaomba serikali isaidie hawa wananchi, tubaki kwenye ile dhana ya 27,000 ambapo wananchi hawa akiuza kuku watatu wanne tayari ana uwezo wa kuingiza umeme. Na lingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naishukuru serikali kwa kuanzisha mpango wa kuwa na shule moja katika mkoa ya bweni ya wasichana, na mkoa wetu uko kwenye mpango huo wa kupewa shule. Lakini kwa kupitia ujio wako huu niendelee kuiomba serikali kwamba kwa kuwa mkoa wetu uko kwenye ule mpango, tunaomba tupewe kipaumbele, kwa sababu jiografia ya mkoa huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni ngumu mno. Watoto wetu wa kike ni wachache wanaofanikiwa kwenda form 5 na 6, na ni wachache wanaoweza kufika kwenye masomo ya science, kwa sababu wengi wanaishia katika elimu ya form 4. Kwa hiyo kupitia ujio wako tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, bajeti hii ya serikali mkoa wetu wa Manyara tupewe kipaumbele ili shule hiyo ianze kujengwa kwenye mpango huu wa mwaka huu. Nikisema haya Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni machache lakini ni mengi pia. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na nikuhakikishie kwamba mkoa wa Manyara tuko salama kwa Chama cha Mapinduzi na tunaamini tunaendelea kusonga mbele.